Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa TV ya Istiqama Swahili, leo nimekuja na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametuambia kututangazia umma wake, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi nimeletwa kwenu ili kukamilisha tabia njema. Na Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam katika Qur'an tukufu kwa kumwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Muhammad upo katika tabia njema. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira, hakika imekuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo kigezo chema kwa yule ambaye anayemtegemea Allah na anaamini siku ya malipo, akamtaja Allah kwa wingi. Hivyo ninaihusia nafsi yangu na nahusieni nyinyi watazamaji, tujikite katika tabia njema, tatbiqan li amri Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa kufuata amri za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ameamrishwa na Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala kujipamba Muislamu kwa tabia njema. Na washairi wamesema innamal umamul akhlaqu man baqiyat fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu, hakika umma, jamii inabakia kwa tabia zao njema. Zikiondoka tabia zao njema, umma huu masiri yake ni kumalizika. Basi tuukinge umma wetu wa Kiislamu kwa tabia zetu njema na tutengeneze jamii zetu za Kiislamu kwa tabia zetu njema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.